Sasa natafuta nyumba.
Ha? Nyumba ukiwa umevaa hivi? Unataka kuiba mabwana za watu huku ndani? Hapana, hakuna nyumba.
Eh, niko hapa chini. Ah, caretaker.
Ah, wewe ndio unatafuta nyumba?
Eh.
Ah, umeolewa?
Ah.
Hujaolewa? Ah, hatuwezi patiana nyumba kwa beautiful single girls kama wewe.
We?
Yes.
Hapa ndo kwa caretaker.
Yeah.
Tunatafuta nyumba.
Wasichana wawili?
Mm.
Si huko tuko straight.
Hello. Caretaker, nilikuwa natafuta nyumba.
Nyumba.
Mm.
Vile nakuangalia hivi wewe nikaa uko na watoto na watakuja hapo waanze kutuwalia magari tuanze kusumbuana na wenye magari. Wewe hakuna nyumba hapa.
Acha tu niende Meru, hao wamezidi.
Na kwani boxer yangu hii ya green iko wapi?
Si ndo hizo box hapo juu.
Wapi? Si ni hizi manguo zote ziko wapi?
Ni nini hauoni? Hiyo si green.
Yenye naona hapa ni ya blue. Na nataka kuvaa ya green.
Hii ni nini? Hii si green. Chukua.
Oh. Na kwani socks zinaenda wapi huku?
Si socks ziko hapo juu.
Wapi sioni? Kuja uangalie.
Ai.
Wewe mama Magdalene. Si unitafutie koti yetu trouser.
Si koti imehangiwa hapo kwa hanga.
Hakuna kabisa.
Hiyo tu ndo unaonanga mali iko, vitu zingine huwezi ona.
Wewe kuachia mia ya unga hapo, acha hapo.
Nani anapika sukuma? Ujue mali utakula. Acha niingie hapo mali hii niekelee 49 nipate 5K nimnunulie miwani. Link iko kwa bio. We had a nice day.
Yeah, of course.
Wewe, ngoja. Ukitaka kufungua gari unaniambia nikufungulie.
Aki Jackie guy.
This is my car. Ni mimi peke yangu niko na permission ya kuguza, kufungua milango and everything.
Hata umezidi ala eh.
Unajua mnaweza kuja na cab by the way. Naweza wacha hapa mchukue sijui whatever kitu itawaleta. This is my car. Hata my man mwenyewe aguzangi hii gari. Nini mna jam?
Sawa.
Si gari ni yangu.
Sawa mwenye kaa. Mm.
Haya, kuja basi uingie. Kama una jam unaweza shuka.
Hii breather ni kama iko sawa.
Angalia kila kitu, check everything, kila kitu yenye unataka nitakupatia. Fungua, angalia tu kila kitu. Nini ingine unahitaji?
Situweke utanita jamaa.
Eka kila kitu iko sawa.
So abu.
Shika ndio hii hata key.
Okay, ni enda uniletee spana.
Spana. Kuna kitu ingine unahitaji? Nikuje na nini ingine? Spana peke yake.
Hii macho tuweke ile yenye inafanya fanya. Ya pikipiki ya fanya.
Eka tu kitu yoyote yenye unataka.
Hii inasumbua watu kwanza ukipiga full light.
Eka. Kuna kitu ingine? Leo my man aliniacha kwa nyumba akaenda kuzurura na wasichana wengine. Na mimi ni nani? Nikatoka nikaenda na manga. Aririri. Anyway, sasa nataka nikule nyama ya ndovu, ya chui. Nitatoka huku nikiimba kama Harmonize na Rayvanny. Oh pepeta. Oh pepeta. Anyway, sasa nataka ni mblock hii video, sijui ataionea wapi ama mtampelekea mushene, I don't know. Cheki tu hiyo chakula vile inakaa vizuri. Enyewe hata nyinyi mnaona hii ni nyama ya ndovu, si ndio? Najua hata hao wasichana wake hata hawajui kupika. My man, tu kazi ni kuringa na wasichana wake hakuna kitu wanaweza pika. Hapo kazi tu ni kunofua minofu hata karibu zining'oe meno jamani. Look at the place, kuna kaa tu vizuri. Mwenye anataka ajitolee nimlete huku juu my man amekuwa very useless. Msichana hapo anajiadmire, ako sun-kissed. Anyway, nimewabakishia nyama nitawaletea kila mtu kwao kwao. Bye.
Oh, umefika?
Ndo nimefika babe.
Ingia.
Sasa babe, this time nitakaa kwa hapa hata for a whole week ama a month, sina haraka.
Haina mambo, you can stay as long as you want.
Okay, sawa.
Haina mambo.
Yawa. Eh? Empress.
Wow.
Yawa.
Si huku naweza kaa hata miezi 2 ama 3 hivi.
Ah, as long as you are home, yawa. As long as you are home, karibu nyumbani.
Asante.
Eh?
Ai, si ujaze shopping nikae huku hata 2 months.
We, nimeoa. Niko na stress ya bibi na wewe unataka kuniongeza stress. Toka. Nimesema nje, exit.
Carry yourself from here mpaka kwako.
Hii nyumba yako inakaa vizuri.
Asante.
Naweza taka nikuwe na nyumba kama hii ama nikuje tukae huku kwako.
Unaweza kuja kunitembelea, hata wewe nywele yako ni mzuri.
Walai.
Na imemea.
Inakaa vizuri.
Inafaa uniambie hair products unatumia.
Of course, si lazima tu nikuambie.
Eh, lazima.
Sasa si mimi sasa naweza enda, tutakutana next time juu kuna kitu nilikuwa naenda kufanya.
Ni sawa.
Haya, bye.
Bye bye.
Eh.
Ala. Ni nini ladies?
Huyu msichana kazi yake ni kukuja tu kwangu. Ana hizo manywele zake venye zinakaa vibaya. Kazi ni kwenda aenda kwa wenyewe, kwani ananga kwake. He, hebu acha nipike.
Hii kisichana kiko na nyumba inakaa vibaya. Hii hata nipewe siwezi kaa. Najua hata hawezi lipa rent hapo. Boyfriend yake ndo anamlipia, hiyo niko sure. Na manywele zinakaa sijui aje. Hiyo wig hata alitoa wapi? But anyway, tuwekelee 49 hapo mahali mimi nitapata 5000 deposit. Ununue wig zinakaa vizuri. Si mnaweza songa. Acha nikutengenezee hapa. Ndio ukuwe comfortable.
Oh, thank you.
Ai, babes, ni nini?
Uko sawa hivyo?
He's okay. Babes, uko sawa?
Yeah, okay.
Have a nice
Mama, si niende maji hivi nikule kidogo.
Acha niende. Acha niende.
Jackie.
Ala. Ni nini ladies?
Alafu babe, ulitoka hata bila kumtengenezea
Wewe, ako sawa, he's okay.
Si unaona hujamfunga.
Ah, ako sawa.
Eh, niko sawa.
Uko sawa?
Eh.
Sawa basi. Ai, ni mimi nakaa mbele.
Ati unakaa mbele, unakaa mbele kwa gari ya nani?
Si unaishingi hapa mbele na mimi sijaiketi hapa mbele.
Atubebi huyu wewe.
Si nikae mbele.
Hata tukupei lift by the way. Tembea hadi Ruiru shida zako.
Acha tu nikae hapa.
Unakaa hapa wewe.
Leo my man aliniacha kwa nyumba akasema ati ameenda kuwatch Mbavu Destroyer. Nikajaribu kumwambia mimi ndo mbavu yake akakataa kusikia. Anyway, mi nilichukua tu wasichana wangu nikasema niende out na wao tujibambe, tukule keki, tuchekacheke here and there, alafu turudi kwa nyumba. Mimi njaa ilikuwa imenipeleka mbio sana, so lazima ningekula tu nikiwa wa kwanza. Na kama kawaida mnajua tu lazima ningeuma ya beshte yangu nisikie kama ako na taste. And let me tell you Maina, huyu msichana hana taste. Huyu mwingine hapo anajifanya ati anakula polepole hataki kumaliza. Nikakumbuka you are my loves and I love you so much guys. So nikaamua niwapee vile niliona mkuji mimi tu nikakula because nitashinda hapo nikingoja mkuje. Hapa kila mtu anabomoa kama fundi. Unaona tushafika halfway lakini kuna mmoja tu anajifanya anakula yake polepole. Anyway, hapo ice cream zikakuja, hii nilikuwa nimebakishia my man, afu nikajiuliza mbona nimbakishie, si anaweza kula tu huko mali yako. Nikaimalizia tu ndio nikuwe na nguvu kama Mbavu Destroyer. Anyway, this is the aftermath. Tushamaliza kila kitu, wasichana wanajiadmire, tukakimbia kutafuta nguo here and there because we are just girls. Next time nitawaita tukuje tukule ice cream pamoja. Bye. Leo my man alisema hawezi kula kitu ingine isipokuwa vegetable rice. Na mimi kama msichana mzuri nikakimbia kwa soko kutafuta all the ingredients ndio nikuje nimpikie. Anyway, tunatumia minji, alafu ndio hiyo mchele ninaipika separate ndo ni add baadaye. Hizi siku nilinotice anapenda wasichana different different, so nilimletea color red, green, yellow, carrots, kila kitu. Then I started with the kitunguu, usiinyime mafuta jamani. Then carrot juu ndizo ngumu kuiva, nikazipikapika kidogo, then I added the green capsicum, red and the yellow. Nikazichanganya vile mapenzi inanichanganya huku nje because yo mapenzi si rahisi. Anyway, then I added salt, minji. Leo situmii spices. Alisema anapenda natural. Team natural, here we come. Anyway, ukishamaliza kuzipika kidogo, you add the rice yenye ulikuwa ushachemsha na mchele isishikane jamani. Look at that. Ona vile inakaa fiti. Anyway, nishamaliza kupika, it's now time to serve. Najua sahii ana smile tu mali yako. Hapo nikamwongezea kanyama ndo ikuwe balanced diet. Ona tu chakula vile inakaa vizuri, imeiva kama mpishi. Watu wangu wa kutest wako hapa, wa confirm kama iko sawa ndo nipe my man. Watu mko single nashangaa huwa mna survive aje, but anyway, rate out of 10. Bye guys. Leo my man alisema siwezi endelea kukaa kwa nyumba na ni weekend. Nimekuwa msichana mzuri so alidecide tu anichukue, anipeleke out, nijibambe, nikule.
Alafu tena anirudishe kwa nyumba kama carpet. Anyway, that's the place. Unaona vile kunakaa vizuri. Mimi na maji tunaachanianga kwa bafu. Ndio hiyo menu, mchague kila kitu yenye mnataka. I'll pay for you guys, by the way. Hapo msichana ni kujiadmire akirukaruka kama popcorns. It's now time to work. Nilikuwa nadhani ananipeleka out kuenjoy, kumbe ananipeleka kufanya kazi. But anyway, hapo nilikuwa na sip sip my wine. That's the place. Unaona vile kunakaa vizuri, nikingoja chakula ikuje. Cheki, hapa ni kuondoa tu kama fundi. Msichana mdogo lakini anakula sijui kama nini. Hapo nilitoa chakula nguo ndo sasa ni test nisikie kama inaonja vizuri, ni decide kama my man atakula ama ako tu sawa. Punde si punde sahani zilikuwa empty. Kufagia kufagia. Anyway, huko nilienda kuonyesha the place after nimeshiba. Nilikuwa tempted kuingia kwa hizi swings lakini we try again next time. Hapo niliona kuku, najua Mluya angekuwa ashaichukua saa hii. Anyway, that's the sunset. Inakaa fiti, very demure.
It's time to go home.
Time ya kwenda home nilijifanya na smile but hata sikushiba. Mtu tu ambie my man. Anyway, it's time to go home. Next time itawaita mkuje tu enjoy pamoja. Bye.
Leo my man alisema amechoka kukaa na wasichana vienyeji, sijui team natural kila wakati. Akasema anataka mtu kama Mary Mela, kipenzi, rafiki wa karibu tangu hapo zamani. Ui, na mimi ni nani? Nikakimbia mbio mbio nitengenezwe nikae kama Mary Mela. Hapo nilikuwa naoshooshwa miguu kama zile kuku za kienyeji, alafu nikapakwa hapo gel. Nilichoose color red, nikapakwa nikakaa kama bendera nyekundu. So saa hii mimi ni red flag. Hapo niliweka miguu kwa jua ndo zikauke haraka. As you can see, cheki msichana tu, kazi ni kujiadmire kila wakati kila wakati. Anyway, hapo alikuwa ananipaka mafuta akinikandakanda kama unga ya chapati yenye nitapikia my man leo. God damn it, cheki msichana. Anyway, sasa tuendeni kwa mikono. Mikono nilichoose tips na bado nilichagua color red. Niliwaambia red is constant. Watu mko single, mi huwa nashangaa mnakaanga aje. Like how do you do it guys? But anyway, juu najua hamna watu wa kuwalipia, click link iko kwa bio. Ekelea hapo 49 utapata 5000 hapo kwa Maliwin. Enda tengeneza nails, kaa vizuri msichana jamani. My man amenikujia. Bye guys, tutaonana next time.
Eh, simu ya madhe inapigwa.
Mom, ulikuwa unapigiwa simu.
Eh? Ni nani? Ah, ni huyu?
Eh.
Ah, wachana na huyu, rudisha simu kwa nyumba.
Si nime
Weka simu kwa nyumba. Niko kazi.
Sina.
Watoto wangu, mko salama? Eh. Msikie. Mtu akikuja kuniita hapa, mwambie si yuko, niko na ndani ya wenyewe. Sawa?
A few moments later.
Kama Jaden. Mama yako ako wapi?
Hayuko.
Kwani alienda wapi?
Hatujui.
Si nilikuwa nimemuona.
Ako kwa nyumba, alituambia tuseme hayuko.
Hebu enda uniitie.
Leo my man alisema nifanye kitu nataka juu yeye ako busy na vitu zingine, na mimi kama msichana mzuri nikakunja tu nguo vizuri, nikasema mbona nisiwapeleke nchi za mbali. That's the outfit of the day. Sijaonyesha sweater but nitawaonyesha. By the way, kulikuwa kunanyesha but I had to go. Juu what do you mean ako na vitu za kufanya? Anyway, wenye msha guess sahi nawapeleka huko kwa Ken Silver, nchi ambayo iko na jaba. Sawa sawa? Yes. So sahi ni stopover ya kwanza nitafute kitu ya kukula. Ken Silver ndo hiyo inakwanga na mbio hata kuliko hizo gari za miraa by the way. Hiyo within 2 hours inakwanga ishatoka Nairobi na ikafika huko nchi za Jaba, the Greenland. Sawa sawa? Anyway guys, huko naonyesha vile kuna kaa sahii nimefika Chuka University. Watu wa Chuka, how are you? Huku kwingine hata sijui majina, mimi naona tu mamilima na mabonde na sijui makona kama 1 million, sijui majina. Anyway, sahii niko almost kufika. Wakisii mnadhaningi peke yenu ndo mko na mandizi. Look at that. Hiyo mmeona ni kama nini? Yes, sahii nishafika, tuko Meru Town. My brother alikuja kunichukua juu kama kawaida vile mnaona yeye ndo mtu wa mkono. Sawa sawa. Anyway, huko tulienda kuget some few snacks, akachagua vitu zenye alikuwa anataka. Mimi mwenyewe njaa ilikuwa imenitandika square proper. Anyway, tushamaliza, it's now time to go home. My man mali mtamwona mumchukue mumpikie because I have not done anything for him. Bye guys, see you.
Leo nimeamua niwapeleke church huku ushago, niwaombee kila mtu na prayer item yake. Anyway, tulikuwa na my mom. Unaona vile we look together, we look each other. By the way, church iko tu hapa karibu na kwetu, so it's a walking distance. Unaona nilipata watu bado hawajafika. Nilikuwa among the first. Si mnaona vile msichana ako focused. Sasa ni wakati wa kuimba, sauti ilikuwa imenyooka nyoo hadi inaweza toa nyoka pangoni. Anyway, kanisa bado inaendelea. Unaona vijana vile walikuwa naenda kuimba huko mbele. That's my friend by the way. Watu wa kwaya pia wako achwa nyuma kama kawaida, as you can see, mnawaona huko mbele. Anyway, preaching inaendelea, tukaimba wimbo ya mwisho. It's now time to go home. Najua mnashangaa nimekuwa aje online na niko ushago. Teketeke Data Solution got you covered. Till number ni 5727371. Unaweza buy data hata ukiwa na Okoa, na in case of anything una call hiyo namba iko hapo chini. Anyway, acha tukakule guys, bye. Leo ni maneno ya ushago here and there. My mom alisema lazima nipeleke maziwa. Mambo ya Nairobi sijui uslay queen, hiyo hataki kusikia. Anyway, kitu ya kwanza nilikuwa nimekuja kuchoma mahindi by the way, nilikuwa nimemiss sana sana. So hapo tunaenda forest, hapo nyuma mmeona my mom and my brother. So tunaenda kwa shamba huko kwa msitu to spray dawa kwa viazi, then we will be back. Anyway, mnaona huku vile kunakaa vizuri, hata mtu anaweza dhani niko majuu. No, niko Meru County. Yes, huko kwa Jaba. Anyway, huko tunajibamba tu tukirekod msichana na kukula jamani, kila masaa ni kukula. Hata tumbo yangu inashtuka natoa wapi chakula sijui saa 3, sijui saa 4. Tushafika kwa shamba, hivi ndo kunakaa. Inajua wengi wenu hamjui inaitwa nini, inaitwa kadhunu. Leo nawafunza Kimeru guys. Sawa sawa. Yes, najua wengi wenu hata hamjui hizi ni nini. Hizi ni beans. So hapo tunaenda kuchota maji then tufanye kazi iliyotuleta huku. Ona msichana town najifanyanga hakuna kitu naweza fanya. Aki my man akijua sasa nabeba maji. Msimwambie by the way, juu nilimwambia mimi ni slay queen. Anyway, tushamaliza kitu ilituleta huku, it's time to go home. Bye.
Yaani kitanda iko vile niliacha.
Si utandike, siwe ni mwanamke bomba.
Nikununulie kitanda na nikutandikie, si ndio? Mbio.
Na mimi nilikupea kidney. Mama, the one and the only mama. Umepika nini?
Yaani nikununulie kitanda na bado nikupikie.
Kwani kitu ya tumbo pia inakusumbua? Sasa nikalala basi.
Kwa kitanda ya nani? We. Wewe. Unaweka hizo miguu kwa kitanda ya nani? Shuka, enda uoge.
Mimi hata naweza hama huko.
Si uhame. Ekelea 49 hapo kama wengine upate 5K ununue kitanda yako. Link iko kwa bio.
Sasa.
Mama Jackie.
Yeah.
Nimeambiwa nisaidie jembe yetu.
Eti jembe?
Eh.
Ngoja nimalizie hii line nikupatie.
Sawa.
Nilikutuma saa ngapi?
Saa 2.
Na saa hii ni saa ngapi?
Saa 8.
Kuja hapa.